Lazaro akakung'uta ile shuka mara mbili mbili kuhakikisha, lakini fundo halikuwepo. Zubeda na Mama Lili wakawa wamesimama mbele yake wanamshangaa. Moyoni Lazaro akajiambia fundo litakuwa limeangukia wapi? Lazaro akawa anapiga hatua taratibu taratibu, huku anaangalia chini, akitembea kurudi chumbani, akifuata njia aliyojia wakati anamkimbiza Lili. Lazaro akatembea mpaka akaufikia mlango wa chumba bila kuliona fundo. Moyoni akajiambia au limetoweka kichawi. Akafungua mlango akaingia ndani ya kile chumba cha Lili. Alipoingia akaangaza macho kwa umakini mkubwa sana chumba kizima, lakini hakuliona fundo. Akashusha pumzi kama aliishiwa na nguvu. Mlango ukafunguliwa, Mama Lili na Zubeda nao wakaingia chumbani. Mama Lili akamuuliza Lazaro, vipi baba, kwema? Naona kama kuna kitu unakitafuta. Lazaro akasema, hapana, kuna jambo halipo sawa. Itabidi hii kazi niifanye usiku, tena usiku wa manane, sababu naona kwa muda huu kuna jambo haliko sawa. Mama Lili akawa kimya, huku anamwangalia Zubeda kama mwenye mashaka na anachokisema Lazaro. Zubeda akamwambia, hatuna namna, yeye ndiyo anafanya na anajua anafanyaje, acha tusubiri usiku. Mama Lili akasema sawa. Basi Zubeda, Lazaro na Mama Lili wakatoka ndani ya kile chumba alichofungiwa Lili, wakaenda sebuleni wakakaa. Lazaro akawa anawaza na kujiuliza, fundo litakuwa wapi na vipi kama ndio litakuwa limepotea moja kwa moja, si ataonekana muongo? Akajiambia inabidi arudie tena kulitafuta kwa umakini mkubwa. Basi akainuka akawaambia, nipo nje kidogo, kuna vitu naweka sawa. Mama Lili akajibu, sawa, si hapo nje tu au unatoka kabisa nje ya geti? Lazaro akasema, hapana, hapo nje tu, sifiki nje ya geti. Basi Lazaro akatoka kwa umakini mkubwa, akawa anatembea taratibu taratibu kuangalia maeneo ambayo alipita Lili akiwa amelishika lile shuka. Akaangalia kwa umakini mkubwa bila mafanikio, hakuliona fundo. Lazaro akajiambia, kama sitoliona fundo mpaka saa 1 usiku itabidi nifanye mpango wa kuondoka humu ndani, sababu nitafedheheka, nitaonekana muongo. Lazaro akarudi ndani. Basi wakakaa mpaka kiza kikaanza kuingia. Lazaro akasema, naomba kwenda kule chumbani alipo Lili, kuna jambo nataka niangalie. Mama Lili akamwambia Zubeda, mpeleke, nenda naye. Basi Zubeda na Lazaro wakainuka na kuelekea katika chumba alicho Lili. Walipoingia wakamkuta Lili amelala sakafuni. Lazaro akawa anajifanya anamwangalia Lili kwa umakini, lakini macho yake yote yalikuwa yakiiangalia kwa umakini sakafu ya kile chumba ili kuhakikisha kwa mara nyingine kama fundo halipo mule ndani. Lazaro akaangalia bila mafanikio. Wakati wapo ndani ya kile chumba, Lazaro akasikia sauti ya ufagio kama kuna mtu anafagia nje ya kile chumba. Akajiambia, bila shaka huyo mfagiaji atakuwa amefagia nje kote, inawezekana atakuwa amelifagia fundo kama litakuwa lilianguka nje. Lazaro akatoka akamwambia Zubeda, tuondoke, nimemaliza. Lazaro akatoka moja kwa moja akaenda nje kwenda kuangalia sauti ya kufagiliwa ilipokuwa inatoka. Alipofika akamkuta mmoja kati ya wafanyakazi wa pale nyumbani kwa Lili akiwa ndio anakusanya vizuri taka zilizofagiliwa zikiwemo makaratasi pamoja na majani makavu ya miti yaliyoanguka kutoka kwenye miti. Zubeda yeye alipotoka akarudi sebuleni na kwenda kuketi na Mama Lili. Lazaro akamwambia yule mfanyakazi, ngoja, subiri, usizichome moto hizo taka. Lazaro akachuchumaa na kuanza kuchambua zile taka. Akachambua taratibu na kwa umakini mkubwa. Kuchambua chambua, hakuamini alipoliona fundo likiwa katikati ya zile taka. Akashukuru Mungu. Taratibu akalitoa lile fundo akiwa amelizungushia kwenye jani pana la mkungu lililokauka na kuliweka kwenye mfuko wa suruali yake. Moyoni akajiambia, du, huyu angechoma hizi taka sijui ingekuwaje, sijui Lili naye angechomeka au ingekuwaje. Basi Lazaro akarudi ndani sebuleni akakaa. Baada ya muda wakala chakula cha usiku. Walipomaliza, Lazaro akamwambia Mama Lili, mama, naona umechoka sana, Acha zoezi letu tusilifanye usiku wa manane, acha tulifanye sasa hivi ili ukazungumze na mwanao kama ulivyohitaji. Mama Lili akasema, sawa mwanangu. Lazaro akasema, naomba lile shuka, naomba liletwe hapa. Basi akaletewa lile shuka pale sebuleni. Lazaro akajifunika kama alivyojifunika mwanzo, kama anayetaka kujifusha. Alipojifunika na kuhakikisha Zubeda na Mama Lili hawamuoni wala hawaoni atakachokifanya mule ndani ya lile shuka alilojifunika, akaingiza mkono mfukoni, akatoa fundo, akalifungua kutoka katika lile jani pana la mkungu lililokauka, kisha akalifungua. Alipolifungua akalizungushia kwenye lile jani la mkungu likiwa limefunguliwa, kisha akalirudisha mfukoni. Akatoa shuka, halafu akamwambia Mama Lili, unaweza kwenda kuzungumza naye, yupo sawa. Mama Lili akainuka, Zubeda naye akainuka. Mama Lili akamwambia Zubeda, subiri kwanza, naomba nizungumze mimi na yeye kwanza, halafu ndiyo nitakupa nafasi ya kuzungumza naye. Zubeda akasema sawa mama, kisha akarudi kuketi. Mama Lili akaondoka akaenda ndani ya kile chumba. Alipofika akamkuta Lili amelala sakafuni. Mama Lili huku anamtikisa kumwamsha, akaita Lili, Lili. Lili akashtuka kutoka usingizini. Aliposhtuka akamwambia mama, akawa ameshtuka kumuona mama yake. Akajiangalia na kuangalia mandhari ya kile chumba, akamwambia mama, vipi, Baba Junior amekuja na imekuwaje nimerudi tena humu ndani ya hiki chumba? Mama Lili akamwambia, sikia Lili, nisikilize tena, naomba unisikilize kwa umakini mkubwa. Lazaro ndiyo aliyekutia uchizi kwa miaka yote hiyo ambayo ulikuwa chizi, na yeye ndiye anakuponya na kukurudisha katika uchizi. Lili kwa mshangao akasema, kivipi? Mama yake akamwambia, mchana Zubeda si alikwambia kuwa Lazaro anataka kuonana na wewe, ukamkatalia, ukamwambia leo ni siku maalum kwa ajili ya mumeo? Lili akajibu ndio. Mama Lili akamwambia, basi Lazaro ndio alikuponyesha ili aweze kuzungumza na wewe. Sasa ulivyokataa akakurudisha kwenye ukichaa. Lili kwa hasira akasema, mshenzi mkubwa, kwa nini amenifanyia? Kabla hajamaliza mama yake akamkatisha, akamwambia, sikia mwanangu, vita ni akili. Nimezungumza na Lazaro, nimemwambia akuponyeshe, halafu mtarudiana, utakuwa naye kimahusiano kama zamani. Nimekubaliana naye kuwa ataishi hapa hapa nyumbani, ataishi na sisi kama ndugu yetu. Halafu wewe utaendelea kuwa mke wa Ndonge, lakini utakuwa na mahusiano ya siri na yeye. Lili akasema, lakini kabla hajaendelea mama yake akamwambia, nisikilize, nimefanya hivyo ili akuponyeshe. Atakuja hapa kuongea na wewe, sababu yupo humu ndani. Akija, chochote atakachokueleza kubali, usikatae, sababu uzima wa akili yako upo mikononi mwake. Lili akashusha pumzi kama aliyechoka. Mama yake akamwambia, usijali, hatuwezi kumwacha awe na nguvu kiasi hiki, inabidi tufanye jambo. Sasa kinachotakiwa, hivi ambavyo amekuponyesha, tufanye inavyowezekana, tena usiku huu huu wa leo tumuue, tuhakikishe anakufa. Akifa wakati wewe upo kwenye hii hali, basi utaendelea kubaki ukiwa mzima na tena ukiwa huru.
MwambaFix.